Je, wamuona mwanafunzi mwenye bidii katika masomo yake?
Je, wamuona mwanafunzi mwenye bidii katika masomo yake?
Umesikia? Yeah. Je, unamuona mwanafunzi mwenye bidii katika masomo yake? Sawa, eh? Huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wakuu, atafanya kazi Ikulu. Umeona? Atafanya kazi wizarani, atafanya kazi katika hospitali kubwa, atakuwa bingwa kabisa, atakuwa daktari bingwa, atakuwa mtu mashuhuri, atakuwa mwanafunzi bora, atakuwa mtoto mwema, atafanikiwa, atastawi. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Hiyo Mithali 22 mstari wa 26 imesemaje? Hebu tuseme tena pamoja. Je, wamuona
Mwanafunzi mwenye bidii katika masomo yake?
pale juu naandika hiyo sehemu tu ya kwanza. Je, unamuona mwanafunzi mwenye bidii katika masomo yake? Sawa, eh? Huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wakuu, atasimama mbele ya watu wenye heshima. Sawa, eh? Sawa. Kwa hiyo ninazungumzia bidii. Sawa, eh? Mtu mwenye bidii yukoje? Mtu mwenye bidii yukoje? I miss. Mtu mwenye bidii yukoje? Yes. Ernest anatii watu wengine. Clap for her. Huyu mtu mwenye bidii yukoje? Yes. Ah, record this girl. Anafanya kazi za walimu. Yes, Eugene.
Anatii wazazi wake.
Oh. That's big. Clap for him. Anatii wazazi wake. Sawa? Mimi naongezea, anatii na walimu wake. Sawa? Another. Yes. You want to say something? Yes. Yes. Welcome. Is that Aisha? Oh, my uncle. Yes. Aisha, please. Oh, that's big. Clap for her. Anatii kanuni na sheria. Did you get that one? It is big. Anatii kanuni na sheria. Unajua hapa shuleni tuna sheria za shule. Nani anazijua? Alishaziona yani. Sio kuzikariri. Kama umewahi kuziona, kama umewahi kuona ile karatasi na sheria za shule. Hey. Unaona? Sheria mojawapo inasema mwanafunzi anatakiwa kuwahi shuleni. Sawa? Sheria nyingine inasema mwanafunzi haruhusiwi kuvaa nguo chafu iliyopasuka, sawa, yenye kiraka. Umeona? Kuna watu wanaweka viraka kwenye sweta. Nani ameweka kiraka? Nani sweta lake limetoboka huku? Unaona huyu hapa? Very handsome guy, lakini sheria na taratibu za shule haziruhusu. Sawa? Sawa jamani? Kutukana ipo sheria inasema usitukane. Sawa? Kufeli hapa King David ipo sheria namba 7, sijui 7 inasema hivi, wastani wa kwenda darasa lingine ni maksi 61. Wastani. Sawa? Hamuijui? Teachers. Hey, where is the academic? Madam, they need to know this so that they don't complain if they don't qualify to go to the next class. Sawa? Ehe, na mtu ambaye ana bidii yukoje? Eugene, si umeshasema? Aha.
You not get that one, madam. Anawahi shuleni. Tumpigie makofi. Yes, Christina, you wanted to say something? Yes. Huh? Ana? Tumpigie makofi Christina. Amesema mtu mwenye bidii anatii walimu na wazazi wake. Sawa, nani mwingine? Okay. Tito, stand up. Ana bidii katika masomo yake. This is our comedian. Okay? Yes. Do you remember on graduation? Yes. He's our comedian. Ernest again. And you? Did you get? Please. Anaheshimu wakubwa. Naona mnarudia rudia pale pale. Nashukuru sana. Sawa eh? Jamani, mtu mwenye bidii, sawa, hawezi kufeli. Hiyo mmeisahau. Mtu mwenye bidii,
Hawezi kufeli.
mtu mwenye bidii alafu anasoma King David hawezi kufeli. Eh? No, naitwa nani? Joy. Joy anasema heshimuni walimu wako. Safi kabisa. Aha. So, mmesikia jamani? Andika namba 1. Mtu mwenye bidii hawezi kufeli masomo yake. Sawa? Namba 1, mtu mwenye bidii hawezi kufeli masomo yake. Sawa? Namba 2, mtu mwenye bidii ana nidhamu, ana adabu, ana heshima. Andika hayo maneno yote. Ana nidhamu, ana adabu, ana heshima. Sawa? Kwa sababu bila nidhamu, bila heshima, bila kuwa na adabu, utakuwa unapewa adhabu kila siku, utakuwa unarudishwa nyumbani, utakuwa unasimamishwa masomo, utakuwa unakosa masomo. Sawa? Kwa hiyo mtu mwenye bidii anahudhuria shuleni kila siku. Sawa? Wangapi huwa hawakosi? Tangu tumefungua kila siku wanakuja, hawajamisi hata siku moja. Unaona? Okay, wengine hawana uhakika, wanajiangalia kwanza. Okay, hands down. Kwa hiyo mtu mwenye bidii anahudhuria shuleni, kazini kila siku. Sawa? Sawa jamani? Mtu mwenye bidii, sawa, anawapenda wenzake. Mwenye bidii anawapenda wenzake, maana wenzako unawahitaji ili wakusaidie, ili mshirikiane. Sawa? Sawa? Mnaelewa? Mnaelewa? Mtu mwenye bidii, halo halo, mtu mwenye bidii, kila mtu aandike hii, anampenda Mungu. Mtu mwenye bidii hawezi kusema hakuna Mungu. Sawa? Mtu mwenye bidii anampenda Mungu, anampenda Mwenyezi Mungu. Hata tukisema tuombe, hakwaziki, hakerwi, hajisikii vibaya, hafikirii dini yake. Anaweza kusema mimi hapana. Sawa? Mtu mwenye bidii anampenda Mungu. Tuseme wote, mtu mwenye bidii anampenda Mungu.
Mtu mwenye bidii anampenda Mungu.
Yes, kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha akili.
Mungu ndiye chanzo cha akili.
Mungu ndiye chanzo chako.
Mungu ndiye chanzo changu.
Usiseme chanzo chako. Ukisema chanzo chako unaniambia mimi. Sema Mungu ndiyo chanzo changu.
Mungu ndiye chanzo changu.
Mungu ndiye chanzo cha hii shule.
Mungu ndiye chanzo cha hii shule.
Kwa hiyo huwezi ukaipenda King David alafu ukamchukia Mungu. Utakosea kabisa. Sawa? Unaelewa? Yes, kwa sababu chanzo cha hii shule ni Mungu. Kwa hiyo ukiipenda shule umpende na Mungu. Sawa? Sawa? Tunaelewana? Okay. Sifa nyingine ya mtu mwenye bidii ikoje jamani? Ernest. That's big. Let's clap for her. Unaona? Sio mtu wa kupiga piga wenzake. Sio mchokozi. Sawa? Sio mtu wa shari. Elisha, that's big. Okay? Ana hekima. Sawa? Ngoja nifafanue kidogo hekima ni nini. Hekima sema Hekima ni kufanya vizuri kila kitu. Sawa? Hekima ni kufanya vizuri kila kitu. Hata unapoandika, mtu mwenye hekima anaanza kwanza na tarehe. Huyo ndo ana hekima. Sio anaandika tu maswali akimaliza hajaandika hata tarehe. Huyo hana hekima. Sawa? Mwenye hekima nimesemaje? Mwenye hekima? Mwenye hekima anaandika tarehe. Safi sana. Mwenye hekima anafanya kila kitu vizuri. Sawa? Anaanza kitu cha kwanza, alafu anafuata kitu cha pili, cha tatu, cha nne na kuendelea. Sawa? Au kwa Kiingereza tunasema mtu mwenye hekima, he does, she does first things first. Did you hear that? A wise person, say, A wise person does the first thing first. Can you say that? He does, or can you go together? He does first thing first. Okay?
Yes.
And he does it correctly. Okay? That's the wisdom. You do the first thing first. Okay? You do the first thing correctly. Okay? Yes. When you write your name, some they write their names every day, okay? You write your name in small letters. That is not wisdom. Okay? You have to begin your name with yes, with capital letter. That is wisdom. Okay? Are you following?
Yes.
Okay. Next week I will teach you. Next week I will teach you. I give you examples. Okay? Examples of people who were diligent. And you say diligent.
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 I am diligent.
I am diligent.
Clench your fist. Clench your fist. Clench. Do what I'm doing. Okay? Step one. Make a step, you see. Like this. Say, I am diligent.
I am diligent.
From today,
From today,
I will be diligent.
I will be diligent.
I will be diligent.
I will be diligent.
And I shall pass very well.
And I shall pass very well.
Some they are not speaking. If I get you, like that boy. You see, madam, I'm very near to him. You should have given him a gift. Say with me, I am diligent.
I am diligent.
I am a success.
I am a success.
I am a success.
I am a success.
I am not a failure.
I am not a failure.
I am a head.
I am a head.
And never a tail.
And never a tail.
I am a head
I am a head
and never a tail.
And never a tail.
I am on top
I am on top
and I remain on top.
And I will remain on top.
I am on top
I am on top
and I remain on top.
And I will remain on top.
No subject
No subject Can defeat me.
can defeat me. No subject
No subject Can defeat me.
can defeat me. Hakuna somo lolote
Hakuna somo lolote
litakalonishinda.
Litakalonishinda.
Wewe mathematics,
Wewe mathematics, Sikia vizuri.
sikia vizuri. Kuanzia leo utanijua.
Kuanzia leo Utanijua.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
hakuna swali litanishinda.
Hakuna swali litanishinda.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Hey. I am a head. I am big.
I am big.
I am successful.
I am successful.
No subject
No subject Will defeat me.
will defeat me. No subject will defeat me.
No subject Will defeat me.
Lord, help me.
Lord, help me.
Clap for yourself.